Confirm.
Aha. Correct.
Jina ni yake, mtaenda mbadilishe.
Sawa.
Si ndio?
Eh.
So utaoni nyumba yako na compound yako iko vizuri. So leta tu confirm.
Eh. Eh.
Daktari pia unajua lazima confirm pale kama mambo iko best.
Lazima nishike.
Ndio imetumwa. So
Apetuma.
Ametuma.
Okay.
Daktari.
Yes, mtoto wangu.
Hata nimefurahi sana, hii process imeanza, at least tumefanya steps kadhaa leo, nimepata vitu zangu zingine leo. Nashukuru sana. Thank you for creating time to be here today. And nafurahi kazi yako ni ile ya kuaminika, ni ile ya yani inasaidia sana.
Chochote ambacho unafanya kiwa kinakurudia, kwa sababu tunavyoongea hivi, bibi ya Ronny ambaye ni Angie amekuwa akilala na baba ya Ronny.
Kuja hapa tu, kuja.
Umekuwa na mambo kumbe. Kumbe umekuwa na maneno.
Kuja hapa. Hello hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawa kama kwenu mjua kenye tunafanya, mjua kenye tunafanya guys, maana unajua guys kila mtu ameambiwa hapa hivi ingie kwa nyumba, alafu hata vitu zake unaelewa. So na Ronny unajua vitu zake ni mingi, yeye ameambiwa acha tukimaliza ataenda aweke vitu zake kwa briefcase alafu akuje nazo aende, si ndio? Wewe unaona umebeba zako. So na Makena pia naona huyu ni Angie, si ndio? Makena ni sister ya Stella. Unaona, kwani wewe zako ni hizi? Yeah?
Siko zingine nitakujia.
Eh?
Zingine nitakujia zenye zimebaki.
Acha tumalize, utapea tu kila mtu time atoe vitu zake, sawa?
Sawa.
So wapi title deed bro? Yenye ulikuwa umeingia kwa nyumba kuleta?
Title deed ndio hii. Stella. Msinipatie punishment tena. Title deed ndio hii Stella.
Asante sana.
Tunaenda step by step tuangalie.
Wacha ni confirm.
Confirm.
Aha. Correct.
Jina ni yake, mtaenda mbadilishe.
Sawa.
Si ndio?
Eh.
So utaoni nyumba yako na compound yako iko vizuri. So leta tu confirm.
Eh. Eh.
Daktari pia unajua lazima confirm pale kama mambo iko best, si ndio?
Lazima nishike. Unajua kuna mtu anaweza chukua title aende afanyie, chukulie loan, afanyie nini, ama hata kuna wengine waende waharibu tu ndio isiwahi kusaidia. Sawa sawa. Okay. Jina ni yake lakini atamtaenda abadilishe afanye transfer. Sawa sawa.
Ndio, ndio.
So isikuwe na wasiwasi.
Okay.
So utarudisha tu.
Eh.
Alafu hiyo ni step moja tumemaliza.
Eh.
Hiyo ni step moja.
Yes.
So Ronny, hii ni kitu ambacho hata ingechukua dakika 5 kama ungekubali kwa uzuri, na ni kitu ambacho tungemaliza na tuongee hata zaidi, lakini kwa sababu ulitaka tuende hiyo njia, sasa pia si ilibidi tuende na hiyo njia. So mtu wa pili ni mtoto yangu Makena, uko tayari?
Tayari kabisa.
Pesa iko kwa account.
Pesa iko kwa simu.
Na mbona hujai mtumia wakati ulikuwa unatumia hiyo pesa?
Karibu mwaka moja.
Mbona hujai mtumia?
Iko hapa namtumia leo. Sitaki kupewa punishment tena.
Sahi.
Kwa
Sawa.
Haina shida, toa simu tuanze transaction, alafu baada hapo ndo tuongee. Nataka tuongee baada umeshatuma, sitaki utupe story mingi. Yes.
So utamtumia, yeye ndiye ataamua baadaye kama atakupea kama sitaki. So hizo ni mambo zenu, mtaenda muongee. So utaweka account number. Inaanza bank to bank.
Hiyo mtatuma tu kwa bank, mpaka kwa bank mtransfer. Kuna kazi mingi sana ambazo nimefanya na kama kuna mambo ya transaction inakuanga bank to bank. So mnaweza ifanya saa hii tafadhali kabla sijaondoka hapa. Makena, simu iko wapi?
Ndio hii hapa mama.
Ameweka account number, anaendelea kutuma.
Okay.
Sasa utoe simu confirm. Ama unaweza pesa.
Mtoto wangu, shughuli kama hizi ni watu wengi sana ambao wamepitia mambo kama haya na wengine hata wako mbali, mimi natumia tu simu tunaongea na mambo kama inasuluhisha sawa sawa. So hata ukipata mwingine mimi niko hapo hapo kwa sababu ndio kazi ambayo nimeitwa kushughulikia na kuitwa kufanya sawa sawa.
Hiyo ndio uzuri wako. Uzuri wako hata ukiwa mbali naona mambo yako iko sawa.
Imefika.
Mambo mengi sana.
Imefika.
Ndio imetumwa. So
Apetuma.
Ametuma.
Okay. Sawa sawa.
Sawa.
So
So ni pesa ngapi ama ni vizuri ku disclose?
But ni pesa mingi kwa sababu hiyo spa inakuanga very busy. Yeah, it's a very busy spa, so
Alafu pia kitu ambacho umeinvest hapo, unajua labda siku moja itakuja kukusaidia.
Na ujue mshahara yake pia nimekuwa nikimlipa, so sijui kwa nini anakataa na pesa hiyo ingine.
Sawa sawa, so
Ni kama hiyo ndio ilikuwa kwa account kwanza, so utakaa nao kwanza hivyo. Hiyo mama mwingine unajua ni sister yako, mtaenda muongee, ndio?
So baada ya hapa hiyo spa mwenyewe ukiweza taka uende ubadilishe manager, uweke mtu mwingine, alafu document uangalia siku amebadilisha.
Tayari.
Na kama amebadilisha wewe nipigie simu. Sawa sawa. Atarudi tena vile amejikuna, atajikuna akirudi alete hizo vitu za hiyo duka. Sawa sawa. So kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea pia kidogo, mtoto yangu mama, habari ya wewe?
Nzuri.
Unaona mambo ambayo umekuwa ukifanya si mazuri.
Daktari, nimeamini. Naomba tu unisamehe, sitarudia tena na kijana wangu hatutarudia tena. Mimi nimefunga virago, naenda zangu ushago.
Yes.
Isipokuwa sina fare, sijui nitatoa wapi.
Ana fair huyu.
Fare hata kijana yangu hapa anaweza kupatia, usikuwe na wasiwasi.
Mimi hata pia naweza kupea. Ama Stella pia.
Ama nitamtumia tu kwa heshima ya mam, nitamtumia tu yake.
Ama Stella ako hapa. Yes.
At least afike nyumbani, ni make sure amefika nyumbani.
Sasa kitu ya mwisho ambayo nilikuwa nataka kuongea mtoto yangu, unajua yes.
Lakini daktari kwanza, ni vizuri disclose pesa ilikuwa ngapi?
Pesa.
Ama tuseme tu approximate ilikuwa ni kama ngapi hivi, si ndio? Unajua ni vizuri pia amekutumia kama ngapi?
Ni zaidi ya 500,000. Ni zaidi ya 500,000 mtoto wangu. Ni vile sipendi kusema exact amount kwa sababu ya security. Sawa sawa. Na hata ukiangalia leo labda ndio mara ya kwanza na nasema ni pesa ngapi zimefanya transfer. Alafu kitu ingine
Unajua nilikuwa nimeona lakini nikasema pia wacha aseme hivyo pia watu wasikie.
Yes.
Basi ni ya pesa ya 1 year.
Karibu 1 year.
Oh, sawa, haina shida basi. Sawa.
So mimi nimefurahi kwa hakuna kitu ambacho huwa kinanifurahisha wakati nafanya kazi na inatendeka, ama naona mtu ako na kiburi na mwishowe ananyenyekea ni kama paka ambaye imenyeshewa. Sawa sawa. So na kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kuambia kabla mjaondoka ni kwamba chochote ambacho nafanya hii dunia lazima kinakurudia. Sawa sawa. Kama kijana yangu Ronny amekuwa akifanya michezo ya hapa na pale, anaona sasa labda yeye ndio yeye ndiye atajua kuishi na yeye ndiye anajua kufanya michezo za inajua michezo za mijini, lakini chochote ambacho unafanya kiwa kinakurudia, kwa sababu tunavyoongea hivi, bibi ya Ronny ambaye ni Angie amekuwa akilala na baba ya Ronny.
Kumbe pia wewe bado ni muongo.
Ati?
Ni uongo.
No. Kuja hapa tu.
Umekuwa na mambo kumbe. Kumbe umekuwa na maneno.
Kuja hapa.
Umekuwa na maneno. Mam, huyu amekuwa na maneno.
Baba Ronny.
Daktari, nini inaendelea hapa?
Naomba mtulie.
Tulieni tu.
Anaweza kuja hapa tuongee tafadhali.
Kuja hapa tuongee. Useme ukweli.
Wa?
Mtoto wangu wanasema
Hebu leta yote title deed.
Angie, wanasema ukweli inafanya mtu anakuwa huru. Sawa sawa. Ukweli itakufanya kuwe huru. So mtoto wangu naomba ukuwe uhuru na najua utasaidika. Sawa sawa. So nataka useme ukweli kama vyovyote ambazo nimeongea ni ukweli ama uongo.
Ni sawa. Ni ukweli. Ni ukweli.
No, Mam, tulia, tulia, Mam, Tulia, mam.
Nini? Wewe ulikuwa unanitesea watoto. Ulikuwa unafikiri sikuwa najua ulikuwa unanitesea watoto. Si mlishikana na huyu mlifikiria sikujua vile mlishikana na huyu msichana mkasema
Kumbe umekuwa ukifanya hivi, hii ndio umekuwa ukiendeleza chini ya maji.
Ukinituma ushago mwezi mzima unafikirianga mimi ni mama.
Na after kunitukana na vile ulinitukana. Kumbe ulikuwa unanitukana mimi. Kumbe wewe ndio
Wewe unafanya kazi gani?
Ndio, hakuna kitu.
Wewe ni kazi gani unafanya?
Daktari, nakushukuru.
Unapiga umalaya. Malipo ni hapa hapa duniani.
Baba Ronny.
Wewe nyamaza. Kwa nini
Unajua nimeshikilia mama asideal na wewe because
Yeye alikuwa ananitesea watoto, alikuwa anafikiri siku anajua ulikuwa unanitesea watoto. Sijawahi tesa watoto. Ndo watoto wangu wakae wakiwa safe, ilikuwa tu lazima ningekuwa close na mtu mmoja. Juu mimi nilijua deal yenye
kazi yako ni kupanua miguu even to my dad.
Si pia unapanua watu.
Even to my dad.
Lazima ningeleta mtu mmoja close kwangu ndo watoto wangu wakae vizuri.
Daktari, huyu mtu anaweza jikuna aje? Saa hii, saa hii.
Kujikuna akaona makosa. Unajua daktari tu amekuambia bro.
Hiyo ni Bro, hiyo ni makosa.
Unanitesea watoto. Baba bwanako ndo alikuwa ananiangalilia watoto wangu vizuri. Si ulikuwa usha plan na huyu aolewe? So ulikuwa unataka nifanye? Nika mlikuwa mnafikiri mimi ni mjinga nimekaa tu kwa boma.
Wewe shut up.
Ndio maana sikuwa na interest na wewe.
Hizo tabia unafanya.
Hukuwa na interest aje na ulikuwa ukinituma ushago ulikuwa unafikiri mimi ni mtu.
Tulia. Beba vitu zako, hizo ni vitu zako. Chukua vitu zako. Wacha story.
So yoyote ambayo mmepata hapa, tafadhali mtaenda mzungumzie nje. Kama kuna meeting yoyote mnataka hata kuzungumza, mtazungumzia nje.
Kwani Baba Ronny si mtu.
Lakini kitu ambacho nataka kusema ni kwamba nitawapea siku 3.
Yeye ni nini hana? He's even better than
Mam, na
Sikiza.
Tafadhali,
Sikiza tu kwanza, hizo ni story zenu.
umenyamaza. Mam, na umenyamaza.
tafadhali,
Tulia bro.
Surely.
Nachemka, nachemka.
Tulia kwanza. Kuja hapa. Kuja hapa, tunataka tuongee na wewe kidogo.
tafadhali, nataka niwapatie Ronny, nataka nipeane siku 3 tafadhali, nataka nipeane siku 3.
Simama hapa.
Hizo vitu zote ambazo zimebaki, title ya ile nyumba ingine na logbook, sawa sawa, na logbook na mtoto yangu, dada yako kama atakuwa haja submit zile inaitwa license za hiyo spa, uniambie sawa sawa.
Yes. Yes. Nitakwambia, yes.
Kama haja submit uniambie, kwa sababu unaweza toka hapa aseme umemnyang'anya pesa na aenda abadilishe biashara.
Yeah.
So tafadhali, kwa chochote chenye kitafanyika nipigie simu, alafu mtoto wangu nitawapatia siku 3, sawa sawa,
Definitely.
Hizo vitu zingine.
hizo vitu zingine zikuje, na hiyo siku wakileta nipigie simu tafadhali, usikose kunipigia, nitafika pia mimi nikuwe shahidi vile mambo inaendelea, sawa sawa.
Haya.
Na tafadhali nikitoka hapa, kama kuna kitu ambacho kimebaki kwa hii nyumba nitawapatia nusu saa, iko sawa mtoto yangu. Mi naweza kaa hapa nje ni ngoje ni make sure wameenda, ndio pia mimi niende, sawa sawa.
Haya, sawa.
Asante.
So wewe unafanya kazi kwa spa?
Mi nilikuwa nafanya kwa shop ya huyu na Makena alikuwa manager wetu. So Makena alikuwa close to mimi, akaniintroduce kwa hii hizi threesome, foursome, fivesome, saa zingine sixsome. Sasa we normally do it na tunalipwa, especially yeye ndo huwa wanatulipa.
Yeah.
So this is not our first time, but leo nimelearn my lesson in the hard way. Like hiyo punishment imenitraumatize sana and nimekubali kuchange na sitarudi kwa hizo tabia mbaya. And Makena being my friend, I don't think kama itaendelea tena cause we
Sasa hii six mkifanya six mwanaume ni mmoja, mademu watano.
Na bado we both sasa, si unajua tukifanya hivyo bado kuna dems wenye bado wako na feelings za wasichana.
Na mnafanya. So boy anakuanga ni nani? Ni huyu? Ronny ndiye anakuanga boy.
Ni huyu Ronny.
Haya. So Ronny, umesikia pia bibi yako alikuwa analala na baba yako. Sasa wewe unaweza sema nini? Juu hizi vitu zenye unafanya sio mzuri.
Mwanangu, naomba hiyo tabia uache, usiniaibishe tena tafadhali.
Nakusikia mama.
Wacha ni deal na hii, wacha ni deal na hii
Mbona wewe ulikuwa unatesa watoto wake? Na yeye amelala na bwana yako juu ulikuwa unatesa watoto wake.
sababu alienda kuzurura na hasaidii watoto. Mpaka mimi niangalie kila mahali nitafutie watoto chakula. Kukuja kuona mtoto ni mara moja moja.
Asi watoto ni wa kijana yako, mbona unafanya hivyo?
Mtoto wangu hana makosa, amekuja kutafuta. Huyu hana kazi, lazima akuja kuangalia angalia watoto, lakini anakuja mara moja moja. Kwa nini?
Haya.
Amekuwa akikuja analala na dad.
Kumbe
Huyu amekuwa akikuja, kumbe kazi yake ni kulala na dad.
amekuja anapitia nyuma.
Na wewe umekuwa wapi mambo ya
Eh?
Wewe ukinituma kwa babako unanitumanga nilale na nani?
kulala na dad?
Sina, ukinituma kwa babako unanitumanga nikalale na nani mwezi mzima?
Baba Ronny.
Amekuja kazi yako ni kufungulia my dad mguu. Yaani wewe hata una aibu. Unanifungulia mguu pia unafungulia my dad.
Naenda kwa huyo baba yenu
After hiyo matusi yote mli kumbe.
malizana.
Haya, sasa hiyo ni mambo zenu, mtaenda muongee.
Mama, kitu ya maana sawa sawa, kitu ya maana ukitoka hapa ni kwenda kubadilika, kwa sababu usipobadilika bado itakurudia tu, kwa sababu unaona ni kitu ambacho umekuwa una support mtoto yako, na hiyo chuki ambayo ulikuwa umeweka mpaka kwa watoto ya watoto ya watu mtoto yako, ndio maana hata mambo imekurudia.
Watu ubadilike.
Sasa hii inaweza kuwa ni kama lesson na ni kama Mungu anataka kuongea na wewe. Sasa mwenyewe ndio ujifikirie, na tukipatana kwengine pia ni sawa, tutaenda vile hivyo hivyo hivyo, sawa sawa. So mimi nitaondoka, lakini vile nimewaelezea, tafadhali nimewapea siku 3, mtanipatia jibu. Mtoto yangu utanipigia simu, utanipigia simu.
Yeah, nitakwambia.
Haya.
I'll update.
Yes, yes.
Sawa. So alafu watoto ni wa nani? Watoto ni wa Ronny ama ni wa baba Ronny?
Watoto ni wa Ronny kwa sababu alianza hiyo tabia baada ya kuona tabia ya mama yake kuanza kuchukia watoto wake, ndio maana akaanza hiyo tabia.
Oh. Haya. Sawa.
Asante.
So unaweza mimi ni daktari sasa?
Daktari.
Yes, mtoto wangu.
Hata nimefurahi sana, hii process imeanza, at least tumefanya steps kadhaa leo, nimepata vitu zangu zingine leo. Nashukuru sana. Thank you for creating time to be here today. And nafurahi kazi yako ni ile ya kuaminika, ni ile ya yani inasaidia sana. So nashukuru.
Kitu ambacho naweza kusi usikuwe na pupa, usikuwe na haraka. Nataka tuende na hii mambo step by step, na nakuahidi kila kitu itarudi, na nakuahidi utafumbuliwa zaidi kuliko hata yenye unajua sahi. Sawa sawa. Hiyo ni kitu ambacho nataka ujue.
Kuna mengine ya kujua.
Kuna mengine zaidi mengi ambayo unakuja yako mbele ambayo tungoja. Sawa sawa.
Uanze kupata vitu zako hiyo. So daktari unafanya kazi mzuri, asante sana. Ubadilike ukuwe msichana mzuri. Makena, ende ukuwe msichana mzuri, sawa?
Nitabadilika.
Utabadilika? Haya. Check. Pia wewe ndio ukuwe msichana mzuri.
Uko na watoto, for crying out loud.
Kazi utatafutiwa ulewe.
Wewe ni mama ya mtu.
Hata Stella anaweza kuwa na huruma baadaye akuja hata akusaidie uende kazi nini, unaelewa?
Hey, nipe time. Nipe time tafadhali.
So but maisha itakuwa sawa.
Mtoto sitaki kuona ni huyu Ronny. Nishakuwa already nisha get enough of him.
So mtaenda msolve mambo zenu. So mmepewa siku ngapi? Tatu. Hizo vitu zingine zirudi mwenye ako nazo. Umesikia bro Ronny?
Nimesikia, nimesikia.
So hii mambo mengine ya bibi yako kulala na babako mtaenda msort out, si ndio? So wewe ingia kwa nyumba, chukua vitu. Unasema nini?
Huyu kumbe hata ndio malaya times 2. Analala na baba yangu. Ana heshima. Analala na baba yangu. Na mama yangu yuko hapa, analala na baba yangu huyu. Mahali naingia pia anaingisha mzee. Surely.
Sasa hiyo ni story zetu bro. So mtasort tu. Enda kwa nyumba utoe vitu zako basi. So daktari, ulisema watoke ndio umalizie nyuma, si ndio?
Yes, yes. Watoke, mimi nitakuwa wa mwisho.
Sawa.
Asante.